Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Mfanyabiashara Abdul Nsembo na mkewe Shamimu Mwasha wamehukumiwa kutumikia kifungo cha maisha gerezani baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kusafirisha na kujihusisha na dawa za kulevya aina ya Heroine gram 232.70. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Elinaza Luvanda katika Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi baada ya mahakama hiyo kujiridhisha kuwa upande wa Jamhuri ulithibitisha mashtaka dhidi ya Nsembo na mkewe pasipo kuacha shaka yoyote. Kabla ya kuwasomea hukumu hiyo, Jaji Luvanda aliwasomea maelezo ya awali ya shauri hilo na kutupilia mbali hoja kadhaa zilizotolewa na upande wa utetezi wakati wa kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili. Katika maelezo hayo, Jaji Luvanda amesema kuwa katika hoja za majumuisho ya shauri hilo pande zote mbili zilitoa maelezo yake, ambapo upande wa utetezi ulipingana na mambo kadhaa katika ushahidi uliotolewa na upande wa Jamhuri. Katika nukuu yake, Jaji Luvanda amesema ya kuwa katika hoja za majumuisho pande zote mbili ziliwasilisha majumuisho yake. Hakukuwa na ubishani kuwa washtakiwa wote waliishi katika nyumba moja. Hakukuwa na ubishani kwamba gari aina ya Land Rover Discover yenye namba za usajili T817 BQN ambalo liliwasilishwa kama kielelezo mahakamani hapo ni mali ya mshtakiwa namba 1, lakini pia gari hiyo na nyumba vilihusishwa katika upekuzi. Akiendelea na hukumu hiyo, Jaji Luvanda amesema ya kuwa katika ushahidi imeelezwa kuwa wakati wa upelelezi chumbani kwa washtakiwa vilikutwa vikopo vinne vyenye unga na baadaye kwenye gari ulikutwa mfuko wa kitambaa cheupe uliofungwa kwa nylon ya ngavu wenye unga ndani yake. Akiendelea na hukumu hiyo kwenye kesi namba 4 ya mwaka 2020, amesema kuwa katika ushahidi wake Nsembo alieleza mahakama ya kwamba upekuzi haukuwa na mpangilio, kwani askari walikuwa wakitoka na kuingia huku zoezi la upekuzi likiendelea, hoja ambayo ilionyesha kuwa huenda vielelezo viliwasilishwa mahakamani hapo vilikuwa vya kupandikiza. Pia amesema kwamba Shamimu alikana kuwa hakukuwa na kitu kilichokutwa katika nyumba hiyo wakati wa upekuzi, na yeye alishuka chini kubembeleza watoto, ingawa alikiri kuwa vikopo vilikutwa bafuni kwake na akaeleza kuwa vilikuwa na vipodozi. Katika nukuu yake, Jaji Luvanda amesema kwamba baada ya kueleza haya, adidu ya kwanza imejibiwa ya kwamba vielelezo vyote vilikutwa nyumbani kwa washtakiwa, hivyo washtakiwa wote mmekutwa na hatia, mahakama inawatia hatiani. Baada ya kuwatia hatiani, upande wa jamhuri uliiomba mahakama hiyo itoe adhabu kali kulingana na sheria, ambapo miongoni mwa adhabu hizo ni kifungo cha maisha. Kwa upande wa utetezi kupitia wakili Juma Nasoro na Ajira Mungula waliomba mahakama hiyo itoe huruma kwa washtakiwa hao kwa sababu ni wakosaji wa kwanza, lakini pia ni wanandoa na wana watoto watatu wanaohitaji malezi ya wazazi, hivyo mahakama itoe hukumu kwa kuangalia huruma hiyo, hasa ikizingatia kuwa washtakiwa hao ni wakosaji wa mara ya kwanza. Katika hukumu yake, Jaji Luvanda amesema kwamba anatoa hukumu kulingana na matakwa ya sheria na sheria haitatoa mwanya kwa mahakama kutoa hukumu kwa kuangalia huruma. Katika nukuu yake, Jaji Luvanda amesema kwamba ni kweli washtakiwa ni wakosaji kwa mara ya kwanza, lakini sheria inatia adhabu kwa makosa haya, na kwa kuwa sheria haijatoa mwanya kwa mahakama kutoa huruma, ninawahukumu kifungo cha maisha gerezani kwa kosa la kwanza na kifungo cha maisha kwa kosa la pili. Pia vielelezo ikiwemo gari vinataifishwa na vile vilivyopaswa kuteketezwa mahakama inatoa amri ya kuviteketeza. Baada ya kutoa hukumu hiyo, upande wa utetezi katika kesi hiyo umeieleza mahakama ya kwamba wana nia ya kukata rufaa na wahukumiwa hawajaridhika, hivyo watakata rufaa. Katika kesi hiyo, Shamimu ambaye ni mmoja kati ya wamiliki wa mitandao ya kijamii pamoja na mumeo huyo mfanyabiashara Abdul Nsembo walikuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 4 ya mwaka 2020 yenye mashtaka mawili ya kusafirisha na kujihusisha na dawa za kulevya aina ya heroin zikiwa na uzito wa gramu 232.70, kosa ambalo anadaiwa kulitenda Mei mosi mwaka 2020 katika eneo la Mbezi Beach mkoani Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi.